Na mhudumu wa bodaboda Victor Odede Bwire ambaye alipatikana na hatia ya kupanga njama ya shambulizi la kigaidi kwenye jumba la mikutano la Jomo Kenyatta hapa jijini Nairobi amehukumiwa kifungo cha miaka 30 gerezani.
Mahakama ilisema kwamba upande wa mashtaka umethibitisha bila tashwishi yote mashtaka mawili dhidi ya Bwire na kifungo hicho kinanuiwa kuwa funzo kwa wale wanaounga mkono vitendo vya ugaidi nchini.
Ni mshukiwa Victor Odede Bwire wakati hukumu dhidi yake ilipotolewa. Hakimu mkuu mwandamizi wa mahakama ya Milimani Bernard Ochoi alisema Bwire alipatikana na hatia ya kupanga njama ya mashambulizi ya kigaidi kwenye jumba la KICC mnamo mwezi Januari mwaka 2019. Kwa kosa hilo, Bwire alihukumiwa kifungo cha miaka 20 gerezani na miaka mingine 10 kwa kosa la kukusanya habari ambazo zingetumiwa kwa shughuli za kigaidi.
He should be treated as a first offender and to possibly consider an non-custodial sentence.
Your Honor, terrorism is not just like any other offense, and our submission is that if the accused person with the help of his conspirator concluded or was successful, Your Honor, in collecting the information and submitting to his coordinator and the act committed, Your Honor, the effect could have been devastating for the Republic of Kenya.
Mahakama ilisema kosa hilo lilikuwa na uzito mkubwa kwani lingesababisha maafa makubwa na uharibifu wa mali.
In the pre-sentence report, the ATPU asked the court to consider the impact terror acts pose to the nation, which include loss of life, loss of businesses, and generally negative impact to the economy due to sometimes relocation of businesses due to terror threats.
Bwire alikamatwa alipokuwa akikusanya habari kuhusu jumba la KICC na kutumia ukurasa wake wa Facebook kusambaza habari hizo kwa washukiwa wa ugaidi kutoka Somalia waliodaiwa kuwa na nia ya kushambulia jumba hilo. Kwingineko, mahakama ya juu imeamuru kwamba uamuzi wa bodi ya mashirika yasiyo ya serikali kwa kuzuia mashoga kubuni chama chao ni ubaguzi. Mahakama iliamua kwamba licha ya ushoga kuharamishwa humu nchini, mashoga, wasagaji na watu wa jinsia mseto wana haki ya kutangamana. Naibu Jaji Mkuu Philomena Mwilu na majaji Smokin Wanjala na Njoki Ndung'u waliunga mkono kauli hiyo, lakini majaji Mohamed Ibrahim na William Ouko wakaipinga wakisema mashoga hawapaswi kuruhusiwa kubuni vyama vyao humu nchini. Bentroy Njue, Darubini.